Halo, ni siku ya ajabu kabisa, ni siku ya ajabu kabisa. Karibu sana mheshimiwa. Nilitaka nikupotee, nilikuwa sijaona scarf brand yako ya Tanzania Kwanza. Karibu sana. Mabibi na mabwana walioko mbele yetu ni familia ya Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba na mama Nchemba na watoto Joshua na wadogo zake. Naomba niombe wageni wetu wakae, wageni wetu rasmi wakae, na nyie mchukue nafasi zenu. Tupunge tena mara nyingine.
Harambee, harambee mama, harambee.
Asante. Naomba nimuombe Baba Jabir na Mheshimiwa Askofu Mwakibolwa wajiandae.
Assalamu alaikum. Amani iwe juu yenu. Tunafungua shughuli yetu hii kwa kumuomba Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, na tunavyovijua na tusivyovijua, aijalie shughuli yetu hii iwe ni shughuli ya salama na amani, mwanzo wake na mwisho wake.
Bwana Yesu asifiwe. Nakushukuru sana wewe uliyeitikia kufika katika ukumbi huu ambapo ndugu yetu amejitoa kwa Watanzania wapate fursa ya kuona jinsi gani ambavyo aweze kutusaidia kutuongoza katika kipindi kingine, kwa sababu Mungu wetu ndiye anawainua wafalme na Mungu wetu ndiye anashusha wafalme. Na Bwana wetu Yesu Kristo alisema pasipo yeye hatuwezi jambo lolote. Ee Mungu, unaijua mioyo ya watu wote, tunamwinua mbele zako, ukamtunze, ukamlinde, ukamponye, kampe kibali, ukawaongoze Watanzania katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru. Amen.
Asante. Naomba kwa haraka sana, kwa sababu tunajua hatuwezi kuwa na kiongozi tusiyemjua, na labda hii ni nafasi pekee kwa Watanzania kufahamu familia ya Mheshimiwa Nchemba. Hata mimi natamani kuifahamu. Niwafahamishe kwa haraka haraka tu ili kuweza kufahamu. Hata kama Mungu anampa kibali, tunakuwa na rais, tuna rais mwenye familia ya namna gani, ya ukubwa gani, inayoangalia yenye values za namna gani. Mheshimiwa, naomba nikusimamishe wale wa majumbani. Huyo ni mheshimiwa ambaye leo anatangaza nia. Asante. Amebahatika sana kuwa na mke mrembo, mchapakazi ambaye yuko pembeni ya mume wake anamsupport. Mama Neema, Mama Neema Mwigulu, naomba usimame. Na katika wao Mungu akawaonekea, kwa sababu Mungu wetu alisema hakutakuwa na utasa kwenye baraka, akawapa watoto watatu. Kijana Joshua mwenye umri wa miaka 9, Gracious, dada Gracious wa miaka 5 na Isaac wa miaka 2. Lakini nilishangaa sana na nikamshangaa sana Mungu kwamba licha ya kuwa na familia ndogo kwa standard zetu za Kiafrika, lakini Mheshimiwa Mwigulu anaishi na kutunza watoto wengine 17. Siku ya leo ni ajabu sana. Siku ya leo ni ajabu sana kwa sababu katika ukumbi huu kuna baba yetu, baba mzazi wa Mheshimiwa Mwigulu na mama yake Mzee Madelu, ametoka kote huko, amesema leo ngoja na mimi niwepo nasikia tu hizi habari. Tunaomba baba na mama msimame, mnyooshe, mpungie wa Tanzania mikono. Asante. Asante sana. Asante sana.
Naomba kwa heshima kubwa kabisa na kwa niaba yenu nimkaribishe Mheshimiwa sana Mwigulu Lameck Nchemba.
Tanzania oye! Tanzania oye! Ndugu wa Tanzania wenzangu na wananchi mliokusanyika hapa, awali ya yote nimshukuru sana Mungu kwa afya njema na kwa hatua hii ya kusimama hapa mbele yenu kutamka jambo kubwa linalohusu taifa letu. Na jambo la pili, nawashukuru wazee wangu, wazazi wangu, ndugu zangu, wananchi wa Iramba kwa kuniwezesha waliponiamini katika hatua ya jimbo, na leo hii nasimama hapa kutaja jambo kubwa linalohusu taifa letu. Lakini jambo lingine kwa uzito mkubwa, namshukuru Mheshimiwa Rais kipekee kwa kuniamini. Ameniamini akanipa nafasi kwenye chama kama mweka hazina. Baada ya mwaka mmoja akanipa nafasi nyingine kubwa zaidi ya hiyo kama naibu katibu mkuu wa chama. Haikutosha, akanipa pia naibu waziri wa fedha ili kuweza kusaidia na kule serikalini. Namshukuru sana kwa imani yake. Lakini katika shukrani zangu niseme pia nawashukuru wananchi wangu wa Iramba na niwaombe radhi na Watanzania wengine wote ambao wangetamani kila mmoja afike. Tusingeweza kufanya hivyo kufuatana na mazingira, lakini si haba tuliona tutakwenda hewani ili kila mmoja aweze kufuatilia pale pale alipo. Nimetangazia Dodoma, nimeamua kutoa kauli hii nikiwa Dodoma kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, jambo ninalolitafuta ni la kitaifa na nalitafuta katika kipindi ambacho yameanza kuonekana mazingira ya ubinafsi ubinafsi wa watu kujipendelea pendelea, umimi umimi, ukwetu ukwetu. Niliona nikianza safari hii kwa ukwetu, kwa kutangazia ukwetu, huku nikisema kutakuwepo na umoja na kutakuwepo na usawa kwa taifa zima, nitakuwa nimeanza kwa mguu kwa kukosea. Kwa hiyo niliona nitangazie yalipo makao makuu ya nchi yetu na makao makuu ya chama chetu ambapo ni Dodoma. Na Mungu akijalia nikishinda nitaafishiwa Dodoma na ndio serikali itakuwa imeshahamia Dodoma. Nililiona hilo na lenyewe tulizingatie ili kuweza kutenda yale tunayoyasema, na hiyo ndiyo maana halisi ya mabadiliko ni vitendo, na wakati wake ni sasa. Jambo la pili, niseme tu kwamba nchi yetu inaanza miaka mingine 50. Baada ya miaka 50 tangu uhuru kumalizika, sasa tunaanza miaka mingine 50 tunapoitafuta miaka 100 ya nchi yetu. Na awamu ya tano ndiyo itakuwa awamu ya kwanza tunapoitafuta miaka 100 ya taifa letu. Awamu ya miaka 50 inayomalizika, awamu inayomalizika ndio awamu ya mwisho ya miaka 50 tulikotoka tangu taifa lipate uhuru. Hili ni jambo la msingi tunapoziangalia ajenda za taifa letu kwa leo na tunakokwenda.
Mbona kiongozi anayetakiwa ni kiongozi anayeyajua mahitaji ya Watanzania ya sasa, anayeyajua mahitaji ya Watanzania ya sasa, anayeijua ajenda halisi ya Watanzania ya leo. Na tutakapokuwa tunapima kiongozi, hatutamwangalia yeye, tutaiangalia ajenda aliyoibeba. Hatutamwangalia yeye, na hata kumuunga mkono hatutamuunga mkono yeye, tutaunga mkono ajenda ya Watanzania aliyoibeba. Kama hajabeba ajenda yetu, ule uongozi hautakuwa wa kwetu. Nimetathmini ajenda ya Watanzania, nimetathmini mazingira ya sasa na mahitaji ya Watanzania, na nikatathmini uwezo wangu na nikatathmini dhamira yangu katika kuwatumikia Watanzania. Ndipo nikafikia uamuzi ambao nitatoa kauli hii hapa leo. Watu wanaongelea sana uzoefu kwa mazingira ya sasa na kwa nchi nyingi za Kiafrika. Uzoefu ni mazoea ya starehe. Uzoefu, mtu aliyekaa sana madarakani kwa nchi za Kiafrika ni mtu aliyesahau sana shida za Watanzania. Kuna rais mmoja, kuna mtoto wa rais mmoja nchi za magharibi aliwahi kusema, alikuwa anamuuliza babake, mtoto wa rais mmoja nchi za magharibi alikuwa anamuuliza babake, akamwambia, hivi hao wa Afrika mnaosema wana njaa, mnasema wanakufa kwa njaa, hivi hawawezi kupata hata mkate? Kumbe anasahau watu mkate tumeuonja tukiwa chuo kikuu, kwamba hicho ndo kisichoweza kupatikana zaidi. Kwa hiyo leo hii jambo la kwanza na la msingi na la msingi na la msingi na la msingi ni kuitambua ajenda ya Watanzania, na Watanzania watamuunga mkono kiongozi kwa kuiunga mkono ajenda yao aliyoibeba. Nilipokuwa na tathmini, nilitambua kwamba nayatambua mazingira yote ya Watanzania. Umaskini kwa Watanzania mimi sijausoma vitabuni, sijajifunza umaskini vitabuni, nimeujua kuanzia nazaliwa mpaka nikaishi na mpaka nikajua mbinu za kuwatoa Watanzania kwenye umaskini kwenda hatua nyingine. Nimetoka kwenye kuzaliwa kwa zaidi ya nusu mwaka, karibu kila miaka kabla ya mavuno, mlo wa kila siku ni uji mpaka mtakapovuna. Anayebahatika kula ugali mchana ni yule anayekwenda kulisha mifugo. Wengine wanapata uji mpaka pale mavuno yatakapotokea. Hili sijalisoma vitabuni. Na ndugu zangu tuliokuwa nao Iliboro wanakumbuka tulipofika Iliboro tukawa tunapewa uji hauna sukari. Watu wengine wakawa wanalalamika, mimi nilikuwa nawashangaa kwa sababu hicho ndio kilikuwa chakula na hakikuwa na sukari. Ukiongelea kwenye afya, natambua tunaposema ukosefu wa dawa hospitalini una maana gani kwa wananchi, nalitambua. Ilikuwa mtu akiugua, akianzishiwa dozi, akikaribia kumaliza, akionekana amechangamka, akionekana amepona pona, zile dawa zitahifadhiwa ili na mwingine akiugua aje apewe dawa hizo. Ikiwa ya kutuliza maumivu, mnagawanywa nusu nusu ili na mwingine apate. Ukiongelea dawa Hospitalini, kukosekana kwa dawa hospitalini, kwamba kuna mwananchi anaweza akakosa dawa hospitalini, hili sijalisoma vitabuni. Ukienda kwenye ajira kwa vijana, uelewa wa ajira kwa vijana wa ngazi zote ni jambo ambalo sijalisoma vitabuni. Nilipomaliza digrii yangu ya pili, huku nikiwa nimeshaoa na huku nikiwa sina ndugu mjini, ili familia iweze kwenda, nilibeba zege, nilipakia tofali, na mke wangu alipika mamalishe. Kuna siku zingine nilikuwa namsaidia saidia kidogo Dawasco pale, alipika mamalishe. Lilikuwa jambo gumu. Wewe fikiria tu kupika kwenye eneo la kufyatulia tofali, wale watu kazi kichaji sana, wanatukana sana, mnajua. Sasa na wewe unawepo pale pale, alafu watu wanamtukana mrembo wako. Lilikuwa jambo gumu. Kwa hiyo natambua masuala yanayohusu ajira kwa vijana, nalitambua. Kwa hiyo katika mazingira hayo, jambo kubwa la kuzingatia ni ajenda ya Watanzania. Nimeamua niyaseme hayo kwa utangulizi kwa sababu katika mijadala na katika pitapita nimeanza kuyaona maneno yakijitokeza ambayo kimsingi hayaibebi ajenda ya Watanzania. Yameongelewa masuala ya ujana na uzee. Tutaangalia uadilifu, tutaangalia uwezo, tutaangalia uaminifu, tutaangalia uzalendo na tutaangalia dhamira ya dhati na mbinu ya kuwatoa Tanzania walipokwenda hatua nyingine ngazi ya maendeleo. Yameanza kuongelewa mambo ya upya serikalini na kukaa sana serikalini. Yanaongelewa upya serikalini na kukaa sana serikalini. Kukaa sana serikalini peke yake na yenyewe haiwezi ikawa sifa ya kutosha kuliongoza taifa hili. Kukaa sana serikalini tu peke yake haiwezi ikawa sifa ya kutosha kuliongoza taifa hili. Unaweza ukakaa sana serikalini, lakini katika kukaa kwako ukawa ulisababisha hasara kubwa katika taifa hili. Tanzania oye! Ni kama kuishi. Kinachojaliwa sana si kwamba umeishi miaka mingi sana, ni kitu gani ulichokifanya wakati unaishi. Leo hii marehemu Sokoine hakumbukwi kwa sababu alikaa sana serikalini. Hakumbukwi kwa sababu alikaa sana serikalini. Sokoine hakumbukwi kwa sababu alikaa sana serikalini. Anakumbukwa kwa matendo yake katika kipindi hicho kifupi alichokaa serikalini. Anakumbukwa kwa uaminifu wake, anakumbukwa kwa uadilifu wake, anakumbukwa kwa ujasiri wake, anakumbukwa kwa uthubutu wake, anakumbukwa kwa dhamira ile ya dhati ya kuyaishi maisha ya Watanzania. Na mengine yanaongelewa mazoea, kuchagua kwa mazoea. Watu wazima katika taifa lenye shida na wenyewe wanaongelea kuchagua kwa mazoea. Niwaambieni, kiongozi akipatikana kwa mazoea atafanya kazi kwa mazoea.
Vita ya kwanza tunayotaka kukomesha katika taifa letu ni kufanya kazi kwa mazoea. Na katika kufanya kazi hii ya kukomesha kufanya kazi kwa mazoea, sifa kubwa ya kufanya hayo ni upya. Upya huu ndio sifa kubwa ya kufanya mabadiliko. Nilipozingatia matatizo walionayo Watanzania, nilihitaji kuyajua mambo matatu. Jambo la kwanza ni kujua kwamba mabadiliko yanahitajika, na jambo la pili ilikuwa ni kujua mbinu za kufanya hayo mabadiliko, na jambo la tatu ilikuwa ni utayari wa kufanya hayo mabadiliko. Haya ya kuongelea mazoea mazoea, kiongozi akipatikana kwa mazoea atafanya kazi kwa mazoea. Wengine wanaongelea licha ya katiba kusema mtu yeyote akishafikisha miaka 40 atakuwa na sifa ya kugombea urais, wanaongelea udogo. Licha ya katiba kusema akishafikisha miaka 40 ana sifa za kuwa kiongozi, wanaongelea udogo. Wamesahau hata vitabu vitukufu. Wakasome Kurani inasema miaka 40 ni mtu anayefikia umri wa kupewa utume na unabii. Na Musa alipofikisha miaka 40 ndio aliaminiwa kwenda kuwakomboa ndugu zake. Lakini kubwa lingine wanalolisahau la hapa hapa, wanasema huyu ni naibu waziri tu. Wanasema ni naibu waziri tu. Kama vile kuna equation ya kihesabu hivi inayosema uwaziri ndio sawasawa na urais. Wanasahau jambo moja kubwa kwamba Mwalimu Nyerere tunayemheshimu leo hii hapa, aliyeweka misingi ambayo imesababisha taifa hili leo hii hapa tukae bila kuulizana wewe unatokea wapi, alianza kazi hii akiwa na miaka chini ya 40 na akiwa ametokea kufundisha, wala sio naibu waziri, akiwa ametokea kufundisha shule ya sekondari. Tunayemheshimu leo, tunayemtolea mifano leo na anayeheshimika duniani kote leo katika taifa letu, alipokea nchi hii kutoka kwa mkoloni ikiwa haina taasisi, ikiwa haina wasomi, ikiwa haina mfumo, akiwa chini ya miaka 40 na si naibu waziri, akiwa ametokea kufundisha sekondari. Leo hii watu wakitaka kuwatoa watu kwenye ajenda wanaweka vitu vyepesi ambavyo havihusiani na ajenda ya msingi ya Watanzania ya leo. Maswali mengine eti akimaliza kazi mapema, kama ameanza kijana, akimaliza angali kijana, sasa atafanya nini? Ukimaliza kazi ukawa umefanya kazi, umemaliza, unapumzika. Lakini ukiwa na nguvu ndio unafanya kazi. Unafanya kazi ungali na nguvu, ukimaliza unapumzika, unajiuliza tena na hivi. Kwa niliona niyaseme hayo kwa sababu yanawaondoa Watanzania kwenye mambo ya msingi. Na haya nimeyasema tu Watanzania wayatafakari, si tu kwangu mimi, wayatafakari kwamba tuna ajenda ya msingi mbele. Hii mambo mengine kuwekaweka hayo ni kututoa kwenye ajenda. Hii mambo ya kuwekaweka hayo ni ya watu mnaogeuza kwamba jambo lako ukilitaka wewe, hata kama Watanzania wataki, kwamba ni la kufa na kupona. Nilisema pale kwenye kikao cha chama pale kwamba kama Watanzania watakuwa hawajanituma na kazi ni ya kwao, basi kwangu mimi si jambo la kufa na kupona. Mimi ninachosema najipambanua kwa ajenda yao, na wao hawataniangalia mimi, wataiangalia ajenda yao.
Awamu hapa nchini ilikuwa na kazi yake. Awamu ya kwanza ilikuwa na kazi ya kutafuta uhuru wa taifa hili, kudumisha uhuru wa taifa hili na kujenga umoja wa kitaifa. Awamu ya pili ilikuwa na kazi ya kubadili mfumo wa uchumi kutoka serikali kushikilia njia zote kwa 100% kwenda soko huria. Na awamu ya tatu ilikuwa na kazi ya kujenga taasisi, kujenga mifumo na kujenga misingi ya uchumi wa kisasa. Awamu ya nne imekuwa na kazi ya kujenga miundombinu. Imekuwa na kazi ya kujenga miundombinu, kujenga rasilimali watu na kujenga misingi ya uchumi wa kisasa. Awamu ya tano ndio jambo la msingi. Awamu ya tano ndio jambo la msingi. Kazi iliyoko mbele yetu, awamu ya tano ndio jambo la msingi. Maana hilo nalo watu wanaliongelea, wengine mpaka wanagombana, sijui yule alifanya hili, yule alifanya hili, yule alifanya hili, yule alifanya hili. Kama vile urais ni zawadi mtu anatakiwa apewe baada ya kufanya jambo fulani. Kazi ya awamu ya tano ndio jambo la msingi. Si fadhila kwamba huyu alifanya hili, huyu alifanya hili, huyu alifanya hili. Mkataba wa rais wa awamu ya tano ni kuhusu kazi anazoenda kufanya, si kazi alizowahi kufanya. Kazi moja kubwa ya rais wa awamu ya tano itakuwa ni kuipeleka nchi yetu kuwa nchi ya kipato cha kati na wananchi wake kuwa wananchi wa kipato cha kati. Kazi ya pili itakuwa ni kujenga taifa linalojitegemea kibajeti. Na kazi ya tatu itakuwa ni ya kuwajengea uwezo wananchi kumiliki uchumi wao wao wenyewe. Tumekuwa taifa la kipato cha chini kwa zaidi ya miaka 50, tumekuwa taifa la watu wa tegemezi kwa zaidi ya miaka 50, tumekuwa tegemezi kwa zaidi ya miaka 50, tumekuwa taifa la watu wasiomiliki uchumi wao kwa zaidi ya miaka 50. Sasa imetosha. Tunakwenda kujitegemea, tunakwenda kuwa nchi ya kipato cha kati. Hiyo ni ajenda kubwa, na tutapimwa kwa mbinu za kuwafikisha Watanzania hapa. Tuna mambo matatu ya kuyazingatia. Jambo la kwanza, kujitegemea ni kila mmoja kulipa kodi anayostahili. Kumetokea na utaratibu ya baadhi ya makundi kubeba mzigo huo wa kuliendesha taifa. Watu kama wafanyakazi wasioweza kukwepa kodi na watu kama wafanyabiashara wadogodogo wasioweza kukwepa kodi wamekuwa ndio hao wanaoliendesha taifa. Tunapokwenda kwenye dhana ya kujitegemea, tunakwenda kila mmoja alipe kodi anayostahili, na wale wakubwa ambao ndio walikuwa hawalipi wanatakiwa walipe wanaostahili, ili tuachane na utaratibu wa kusamehe mwenye uwezo wa kulipa na kukimbizana na kina mama wajane wanaouza vitumbua kwenye vikapu. Jambo zimeimarisha mifumo kwa kiwango kikubwa, zimeimarisha mifumo, lakini kumetokea na utaratibu wa watu kutafasiri vibaya mifumo na kutumia vibaya mifumo. Tunakwenda kuziba mianya ya matumizi mabaya ili kuweza kuhakikisha kwamba tunajitegemea. Na jambo la tatu, tunakwenda kukomesha kufanya kazi kwa mazoea. Tukikomesha kufanya kazi kwa mazoea, kuanzia kwenye makusanyo na kwenye matumizi, tutakuwa tumerekebisha, na ajenda yeyote Watanzania walionayo mbele yao itaweza kutimia. Na njia za kutimiza hayo, la kwanza, ili uchumi umilikiwe na Watanzania wenyewe na ili maendeleo yawe maendeleo ya watu na si maendeleo ya vitu pekee, ni lazima zile njia zinazowapatia watu kipato Ziweze kuboreshwa. Watanzania mara nyingi sana wamesikia hili neno la kukua kwa uchumi, lakini wao wakijua, wao wakiona umaskini ndio uliokuwa. Hii ni kwa sababu ya sekta zilizotakiwa kuwapatia kipato kutokukua inavyostahili. Leo hii kama 70% ya Watanzania kwa dhana pana wanajihusisha na kilimo, kwa dhana pana wanajihusisha na kilimo, na kilimo kitakuwa kwa 4%, maana yake kipato cha hawa watu walio wengi kitaendelea kuwa duni licha ya kusikia kwamba uchumi umekuwa. Nini mbinu mbadala ya kuwatoa pale walipo kwa wale wale wanaojihusisha na shughuli hiyo waweze kupata kipato? Ni kuongeza thamani ya mazao ya kazi wanazozifanya. Tuna mazao kwa hapa Tanzania, tuna mazao. Kila ukanda una mazao yake makubwa. Hili nitaliunganisha pamoja na ajira, pamoja na viwanda. Hapo ndipo tutakapowatoa Watanzania hawa walio wengi waweze kupiga hatua. Kwa mawazo ya kawaida, tumeendelea kulalamikia masoko, tumeendelea kuuza vitu vikiwa ghafi, na tumeendelea kulalamikia pembejeo. Kwa upande wa pembejeo, huu utakuwa wakati wa kutekeleza azimio la Maputo linalosema serikali zitenge 10% kwenye bajeti zao kwenda kwenye kilimo. Kwa upande wa ajira pamoja na viwanda, matatizo tulionayo hapa nchini bado tunao uwezo wa kuyabadilisha, kuyageuza na kuwa fursa, na jambo hili linawezekana. Tumekuwa tukilalamikia bei ya soko la dunia na tumekuwa tukilalamikia masoko. Niwaambieni, ulalamishi huo huo tunaweza kuugeuza ikawa ni fursa, kwa sababu mazao mengi tunayolima hapa hatujayatumia sisi wenyewe yakitosheleza. Nitawapa mfano mmoja na mwingine na mwingine kadri muda unavyoruhusu. Mfano wa kwanza, pamba ya Tanzania. Hatuna haja ya kulalamikia soko la dunia la pamba ya Tanzania. Tunalotakiwa ni kufunga mikanda, ama kwa PPP, kwa ubia wa serikali na sekta binafsi, ama kwa sekta binafsi, ama kwa kufunga mikanda, kuweza kuwa na viwanda vya nguo zetu zote ambazo tunazitoa nje zitengenezwe kwa pamba ya Tanzania. Soko la kwanza la pamba ya Tanzania, tunaweza tukaamua kwamba tunaanza na uniform za wanafunzi, tukasema uniform za wanafunzi wote wa Tanzania zitatengenezwa kutoka kwenye viwanda vya pamba ya Tanzania, kuanzia inapolimwa mpaka inapopita hatua zote mpaka inapotoa uniform iwe imetokea hapa Tanzania. Tuna wanafunzi zaidi ya milioni 8, na kila mwaka kuna wanafunzi wapya wanaandikishwa, na wanafunzi hawaachiani uniform. Hawaachiani uniform. Kwa nini tulilie soko la nje alafu uniform za wanafunzi tunazitoa nje? Soko lingine tuna vyombo vyetu mpaka magereza, mavazi yao yanaweza kutengenezwa kwa pamba ya Tanzania. Uniform za majeshi zinaweza kutengenezwa kwa pamba ya Tanzania. Viatu vinaweza kutengenezwa kwa ngozi ya mifugo inayotokana na kiwanda cha hapa Tanzania na mifugo ya hapa Tanzania. Na hapo tutakuwa tumewasaidia wafugaji kiwanda patikane Tanzania. Zao lingine mfano ni alizeti hapa Tanzania. Zaidi ya 85% ya mafuta tunayotumia kwa ajili ya chakula yanatoka nje. Lakini kumbe tungeweza kuwezesha kilimo cha alizeti, tukawezesha kiwanda cha kisasa cha alizeti, na ndio mafuta bora. Tungeweza kutumia mafuta hayo tukachochea kuanzia kilimo kikatengeneza ajira na tukatengeneza ajira viwandani kwa ajili ya wale walioko mjini. Hivyo hivyo kwenye sukari, Hivyo hivyo kwenye matunda ukanda wa kaskazini, hivyo hivyo kwenye chai, hivyo hivyo kwenye kahawa, hivyo hivyo kwenye korosho kule kusini. Awamu ya tano, nataka kuona nchi ikiingia kwenye uchumi wa viwanda, na nataka kuona vijana wakifanya kazi kwa shifti usiku na mchana. Tutasimamia viwanda vile viweze kufanya kazi, na kila atakayepewa dhamana ile aweze kufanya kazi. Tutasimamia na tutafanya kazi pia ya kufufua viwanda vingine vilivyokuwepo. Kuna jambo baya lilitokea kulipokuja kuuza viwanda vile. Kuna jambo baya ndani yake wasio waaminifu walilifanya. Ilipofanyika ile kama ya kuchochea kazi ile, nawapongeza sana waliofanya vizuri. Maanake nakumbuka viwanda kama Kagera Sugar ilishakuwa mapori, wamefanya vizuri, sasa hivi inafanya kazi. Lakini wengine walipouziwa vile viwanda, moja, hawakulipa fedha waliotakiwa kulipa, hawakulipa. La pili, wengine hawakutekeleza mikataba iliyokuwa imewekwa katika namna ya kuendeleza viwanda vile. Walichofanya, walipochukua viwanda vile hawajalipa, wamechukua bure bure. Halafu la pili, hawakufuata mkataba. Walichofanya, wakachukua hati zile wakaenda kukopea na kufanya shughuli zingine. Hotuba hii wakumbushe walipe, na wale ambao hawakufanya vizuri kwenye mikataba yao waisome upya mikataba hii, waisome upya. Mali ya umma itabakia kuwa mali ya umma. Kwa kwenye viwanda tutafanya hivyo. Lakini jambo lingine ni kwenye sekta binafsi. Sekta binafsi imekuwa ikitengeneza ajira zaidi ya milioni 1. Na sekta binafsi tunalenga si kama sekta binafsi yetu taifa lao, na wanaotaka faida hiyo ibaki hapa hapa nchini kwetu. Kenya sekta binafsi yao inamilikiwa na Wakenya. Na hatutakuja tu kuibuka siku moja tukawa tuna wafanyabiashara wote wakubwa. Ni lazima tuwajengee mazingira ya kuibeba hiyo sekta binafsi. Na hilo tutaliangalia kuanzia wafanyabiashara wadogo. Sasa hivi kuna mambo yamekuwa yakijitokeza. Moja, ukienda kwenye mfumo wetu wa kodi tutauangalia na wenyewe. Kodi pamoja na tozo mbalimbali. Sasa hivi ni kawaida katika maeneo tofauti tofauti, hata ngazi kule za kwenye halmashauri yetu, watu kutozwa kodi, kutozwa tozo ama ushuru usiohusiana ama usiolingana ama usio na uwiano wote na huduma inayotolewa na tozo ile waliotozwa. Ni kawaida tu watu kutozwa zimamoto, alafu gari la zimamoto hata alipo kwenye wilaya hii. Tozwa takataka, hata gari la takataka halipo. Ni lazima kutoza kodi na iwianishwe na huduma inayotoka ili wananchi wale wajue kodi yao inafanya kazi gani. Pana utitiri, bado pana utitiri wa tozo pamoja na kodi. Ukienda kwa wakulima wa korosho, watu wamejianzishia viwakala, vimamlaka. Mkulima mmoja anatozwa vimakato zaidi ya 11, halafu hivyo havihusiani na kuboreshea uzalishaji wake. Na ukienda kwenye halmashauri na kwenyewe ipo hiyo ya kuwaondolea utulivu wa watu kufanya kazi kwa sababu ya utitiri wa watu wanaomiminika na mamlaka zinazomiminika kwenda kukusanya. Akitoka waosha anakwenda watakataka, akitoka watakataka anakwenda wazimamoto, akitoka wazimamoto anakuja mtu siku nzima yuko bize kupokea watu. Tunakwenda kubadilisha, ijulikane huyo mtu analipa kitu gani kuhusu kugawana, wakajue wanaogawana. Kuweka mazingira mazuri Yeyote anayetaka kujengo tu bado anapakapaka rangi, nyundo ya kodi imeshafika. Jambo lingine, usimamizi wa rasilimali za taifa letu. Jambo la kwanza kwenye usimamizi wa rasilimali zetu itakuwa ni jambo la rushwa. Rushwa hupofusha macho ya wenye akili. Rushwa hurudisha nyuma maendeleo. Sifa kubwa moja ya rushwa, inapindisha ukweli na inawanyima haki maskini. Sasa mazingira yaliyopo mpaka sasa, awamu zote zimejitahidi sana kujenga taasisi katika kupigana na vita hiyo ya rushwa. Kila wilaya kuna ofisi za TAKUKURU, mnajua kote mnakotoka. Sasa awamu ya tano tunakwenda hatua nyingine kuhakikisha kwamba yeyote anayepatikana na vitendo hivyo anachukuliwa hatua haraka na jambo hilo linakuwa fundisho. Tutakwenda kuitaja rushwa kama janga maalum na ushughulikiaji wa kesi zake ushughulikiwe kama jambo maalum. Kwa utaratibu wa sasa kuna mlolongo mrefu mpaka kujulikana jambo hilo na ukweli wake kujulikana. Kwa hiyo kila mtu anakadiria madhara anayoweza kuyapata kama atafanya vitendo vya rushwa. Matokeo yake kinachojitokeza ni rushwa juu ya rushwa, uchunguzi juu ya uchunguzi, rushwa juu ya rushwa, kwamba mtu anapata fedha za rushwa, akishtakiwa anatumia fedha za rushwa kushinda kesi. Rushwa juu ya rushwa. Mamlaka inachunguza, kuna mamlaka nyingine inachunguza, uchunguzi juu ya uchunguzi. Tutataja kwamba rushwa kama janga maalum na tutabadilisha sheria namba 11 ya kuzuia kupambana kuzuia rushwa mwaka 2007 ili kuipa mamlaka taasisi hiyo kuchunguza na kusimamia kesi za rushwa. Hakuna rushwa juu ya rushwa wala uchunguzi juu ya uchunguzi. Na mtu yeyote akithibitika, mtu yeyote akathibitika amefanya vitendo vya rushwa ama ubadhirifu, atafilisiwa, atafukuzwa kazi na atafungwa.
Asante.
Hakuna dhamana, atafungwa. Atakuwa sehemu ya uhujumu uchumi. Hii habari ya mtu kula rushwa ya fedha nyingi halafu adhabu anayopata ni kuondolewa cheo chake, hiyo ni kumpa mtu likizo isiyo na malipo kwenda kutumia fedha za wananchi alizoiba.
Asante.
Kumpa mtu likizo, kumuondolea mtu kwa ukurugenzi kake baada ya kuiba mabilioni ni kumfanyia send off kwa fedha za walipa kodi. Jambo lingine, na mimi haya nayasema na nadhamiria kuiona Tanzania ikiwa hivi. Hatuwezi kizazi cha kuanzia miaka 50 iliyopita kikalia rushwa na sisi tukaingia tukalia rushwa na watoto wetu wakaja wakaiona historia hiyo hiyo ya rushwa. Rushwa itakuwa ni jambo la zamani, rushwa itakuwa jambo la zamani. I will have zero tolerance on corruption. Nimeliongelea pia jambo la kukomesha kufanya kazi kwa mazoea. Serikali ya awamu ya tano Itaondokana na ukiritimba unaopunguza ufanisi. Nitawapa mfano miwili mitatu. Moja, leo hii kila eneo utakuta kuna watu wanalialia, wanalia kuhusu vibali vya utumishi, lakini ukiliangalia kama vioni wameshafanya udahili wa wanafunzi, majengo yapo, wataalamu wa kufundisha wapo. Linapokaa baraza la mawaziri kupitisha bajeti, waziri wa kutoa vibali naye anakuwepo kwenye kikao kinaongozwa na rais, wanakubali wote kwamba bajeti hii ni kwa ajili ya kwenda kuajiri watumishi 1, 2, 3 katika taasisi fulani. Na waziri wa fedha ambaye ni mlipaji anakuwepo, anakubali kwamba sawa, ukiajiri nitawalipa. Inapita kwenye baraza ambaye rais ndio mwenyekiti. Ikitoka hapo inaenda bungeni, inapita. Inapofika kuajiri, mnasubiri miezi mingine 11 eti kibali hakijatoka. Kibali kipi? Kibali kipi?
CCM, CCM.
Hivyo hivyo inatiririka mpaka ngazi zingine katika taifa hili. Hili ni jambo la kawaida, nimeliulizia ulizia, na sasa ninapotoa kauli hii naenda kulifanyia kazi. Katika nchi hii kila wizara, kila taasisi, kila halmashauri ina upungufu wa watumishi, mpaka watu wengine wanaongezewa mikataba eti kwa upungufu wa watumishi, eti kwa ukosefu wa watu. Wengine wanakaimu nafasi iliyokuwa inakaimiwa, kwa hiyo anakuwa kaimu kaimu eti kwa ajili ya upungufu wa wafanyakazi. Na katika taifa hilo hilo, kila mtaa kuna kijana aliyehitimu masomo yake, amesomeshwa kwa kodi za Watanzania, anatafuta kazi. Kila taasisi haina watumishi na kila mtaa kuna kijana anatafuta kazi. Hapa ni lazima ifanyike sensa ndani ya miaka mifupi ya kujua ikama na kujua mahitaji, na vijana ambao hawana kazi waende wakafanye kazi. Hakuna utaratibu wa kuongezea. Inakuwaje mtu anabakiza miaka miwili unajua, anabakiza 1.5 unajua, anabakiza mwaka mmoja unajua, anabakiza miezi 6 anajua, mpaka anastaafu unasema hakuna wa kuziba pengo hili, huku vijana hawana kazi. Jambo lingine ambalo na lenyewe litafanywa kazi, haya mambo ninayoyasema nayajua, nimepitia historia ya watu wenye shida, nimekuwa Benki Kuu kwa zaidi ya miaka 4, ambapo ndipo sera za taifa hili zinatungiwa, ambapo ndipo fedha za nchi zinatunzwa, na nimekuwa kwenye Wizara ya Fedha kama mjumbe wa kamati ya uchumi, kama mjumbe wa kamati ya bajeti, na nikawa naibu waziri. Haya ninayoyasema nayajua, hamna haja ya kutokusadiki, na nimesomea uchumi, haya ninayoyasema nayajua.
CCM, CCM.
Kuna matatizo kwenye mgawanyo wa keki ya taifa. Kuna matatizo kwenye mgawanyo wa keki ya taifa. Leo hii watu wakipewa dhamana ya kuendesha shirika la umma, wamepewa, yatajeni mashirika ya umma, amepewa kuvuna kwa niaba ya Watanzania rasilimali za Tanzania kwa kichwa cha shirika la umma. Lakini ambacho wamekuwa wakifanya, mtu akishafika kwenye shirika la umma, yeye na familia yake na bodi yake wanasema hizi ni fedha zetu. Wanavuna kwa niaba ya Watanzania wote, wanakula kwa niaba ya Watanzania wote, wanasaza, wanatafuta kile walichosaza wakitumie wapi. Wanasema mwaka huu tuende Ulaya, mwaka huu tuende Marekani, mwaka huu tuende wapi? Wanajazana kwenye daraja la kwanza la ndege kutumia ziada walioivuna kwenye shirika la umma. Haiwezekani ondoa vijana mjini kwa kigezo cha kwamba ni uchafu, ukawaondoa wakati walikuwa wanafanya kazi halali, watarudi mjini na kuishi kwa kufanya kazi zisizo halali. Ukiwaondoa walipokuwa wanafanya kazi halali, Watarudi mjini na wataishi kwa kufanya kazi zisizo halali. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lazima mazingira hayo yafanye. Lazima jambo hilo mazingira hayo yafanye. Nimeyasisitiza ya usimamizi wa rasilimali. Hayo ndiyo mabadiliko kwa vitendo. Hakuna mtu atachukua tu mali ya umma halafu ajipige kifua kwamba yeye ni tajiri. Anachukua tu mali ya umma. Tunapenda watu watajirike, lakini watajirike kwa njia zilizo halali. Lakini hatutaacha mtu achukue mali ya umma halafu ajipige kifua kwamba yeye ni tajiri. Kwa hiyo ndugu zangu na Watanzania wenzangu, ninapomalizia niwaambie na kwenda kuomba ridhaa kwa wana CCM,
Watu wote wanajua, kina mama wanajua, akina baba wanajua.
na kwenda kuomba ridhaa. Natangaza rasmi na kwenda kuomba ridhaa kwa chama changu
Watu wote wanajua.
ili nikafanye mapinduzi katika taifa letu, kuleta haki pale dhuluma imetawala, kuleta heshima pale dhuluma imetawala, kuleta heshima pale dharau imetawala, na kuleta upendo pale chuki imetawala. Ninachowaomba wana CCM na Watanzania ni mambo matatu. Jambo la kwanza, mniamini.
Yeo, yeo. Na mtumbo ni ile ile mniseule. Vipi?
Jambo la kwanza, mniamini. Jambo la pili, mniunge mkono. Jambo la tatu, nitawavusha. Mimi siendi kupigana vita hii ya kupambana na umaskini kwa niaba ya Watanzania. Nitakwenda kupigana vita inayonihusu. Yaani vita ya umaskini sipigani kwa niaba ya Watanzania, sipigani kwa niaba ya maskini. Ni vita inayonihusu na mimi. Kwenye jambo la umaskini na mimi linanihusu. Kwa hiyo kwenye vita ya umaskini, huyu ni mtu sahihi kwa wakati sahihi, na wakati huo ni sasa. Kwa ndugu zangu na Watanzania wengine wote, nawashukuruni kwa mara nyingine, na nawaombeni tuzingatie ajenda tunapokwenda kwenye jambo hili kubwa, tunapokwenda kuanza kuimarisha misingi iliyokuwepo miaka 50 iliyopita, kujenga upya misingi iliyochujuka, kujenga upya misingi iliyobomoka na kujenga misingi mipya ya kulipeleka taifa hili kwenye miaka mingine 100 tunapokwenda mbele. Asanteni kwa mara nyingine na washukuruni sana.
Hatunywi sumu, hatunywi bangi.
Mungu ibariki Tanzania.
Harambee, harambee mama, harambee. Harambee,
Mwigulu Nchemba, kipenzi cha watu, mwana wa Nchemba.
Jamani, kumbe neno jema bado linaweza toka Nazareti. Jamani, nani atakayekomesha rushwa? Nani atakayeleta usawa kwa masikini na matajiri?
Nani ataleta mabadiliko kwa vitendo? Nani anaweza kufufua viwanda vya nchi yetu? Nani anaweza tetea wanyonge na masikini? Nani anaweza kupeleka kipato cha kati? Nani atatua migogoro ya wakulima na wafugaji? Maana wanapigana sana na wanauana sana.
Tuna imani nawe Mwigulu, tuna imani nawe Nchemba, tuna imani nawe Mwigulu,
Tuna imani nawe, tuna imani nawe, tuna imani nawe.
Tumefanya utafiti,
Tuna imani nawe, tuna imani nawe, tuna imani nawe.